Kwenda alfajiri saa 11 kama saa 12 kasorobo, nikajikuta niko Maweni Tanga. Nafika pale nikaenda nikamkuta bwana mmoja alifungwa mwaka 1988, mbunge wa Songea, aliwahi kukamatwa na meno ya tembo, anaitwa Abdurabi, ni marehemu. Akaniambia, shekhe, umekuja huku, nimeangalia faili lako, wewe umepewa miaka 8. Gereza hili ni la kuvunja mawe, wewe kazi ya kuvunja mawe huiwezi. Kwa hiyo umeona ule mti, kwa hiyo utakuwa pale unahubiri mpaka miaka 8 yako iishe. Mzee Mwinyi namkumbuka kwa hicho, wallahi wa billah, namkumbuka. Alafu shekhe wakati anamaliza hapa alisema, hakikisheni mnatoa sadaka mwezi wa Ramadhani. Kuna watu wengine hapa watakimbia kutoa sadaka. Shekhe, umeuona msikiti wa Mtambani? Mimi ndio mtu wa kwanza kusimama hapa kufanya muhadhara, nikachangia kwa ajili ya msikiti huu. Wakati huo mfuko wa simenti ulikuwa unauzwa 2000. Kigoma Malima marehemu akaleta msikitini hapa mifuko 20. Hebu tufikirie waliyekwenda akhera wameacha vitu kama hivi kaburini kwao, wanapata hawapati? Mbona hamtaki kujibu? Imekuwaje? Somo, wanapata hawapati? Sasa bado wewe na mimi, ili tukiondoka na sisi kaburini tupate. Wallahi wa billah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu hal adulukum ala tijarati tunjikum min adhabil alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah. Hebu fikiria wewe mja uliokaa hapa, fikiria wewe na mimi. Ulifunga mwaka jana wewe Ramadhani, alafu mwaka huu umeikabili tena mwezi wa Ramadhani. Wewe na mimi tumempa nini Allah? Waliondoka hapa katikati wamemnyima nini Allah mpaka wakaondoka? Wewe na mimi bado Allah anatuhitaji tufanye mema, tufe, tukapambane na mema kaburini, atukifufuliwa Mwenyezi Mungu akatulipe jana. Ndio kusudi lake. Kuna wengine huu muda wanaeka hapa wanaona kama wanachelewa, anataka kuondoka, anakimbia. Lakini angalia, ukifika mpira ataka dakika 90. Mwezi wa Ramadhani kuna mtu ataka kwenye mpira dakika 90. Wewe umekuja msikitini saa 7 kasorobo, saa 7 na robo unaondoka. Kuna mtu mmoja aliota, mcha Mungu mmoja, nataka kumalizia hapa, alafu mimi nasimamia zoezi la sadaka, tuseme inshallah. Kuna bwana mmoja alikuwa amelala, ameota anakimbizwa na simba, ile kukimbia kiki kiki kiki, kafika sehemu kakuta shimo akaingia. Kumbe simba anamfuata. Alivyomuona simba na yeye alivyoona huyu mtu kasima kaingia kwenye shimo, simba akawa anachungulia juu ya shimo, anamtaka yule mtu amalizane naye. Kumbe yule mtu akufika chini ya shimo kulikuwa na mzizi umekatiza, akafika akakaa. Yule bwana wakati anaangalia juu, anamuona simba na hema, anamtaka atoke wamalizane. Yule bwana akasema haiwezekani, haiwezekani. Akaangalia chini, akakuta kuna nyoka mkubwa, naye ameona kuna kifaa kinakuja, anataka akigonge, akawa anainua ulimi wake, anamtafuna, anamtafuta aliyekwama kwenye mti. Yule bwana akasema bora nifanye mpango, nitoke nje nikimbizane na simba mpaka mwisho, lakini kuliko kuingia huko chini, huyo nyoka akinigonga tu sumu, basi itakuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji. Jamaa anaota. Wakati kaka kwenye mzizi anaangalia mkono wa kulia, ule mzizi aliokalia kaona kuna panya mweusi anautafuna mkono wa kulia. Akaangalia mkono wa kushoto akaona kuna panya mweusi na anatafuna mzizi. Akaona hii imekuwa bora nifanye haraka. Wakati anatafuta mikono ya kuchimba mashimo atoke, mikono yake ikawa na maji maji. Anaota. Yule bwana akalamba ile, akaona kama kuna radha ya asali. Akawa anapeleka analamba, anapeleka analamba, akasahau juu kuna simba, chini kuna nyoka, panya wawili wanakula mzizi. Hatima yake ilikuwa nini? Mzizi ukakatika, akadumbukia, nyoka ikamgonga, ikawa inna lillahi wa inna ilaihi. Nini tafsiri yake? Mauti ni simba.
Popote unapokwenda uko nyuma yako, unakimbizana na umauti popote. Natoa tafsiri ya yule bwana aliyekuwa anaota. Mzizi ni nini? Mzizi ni dunia tuliyekaa. Tunafanya mambo ya kumwasi Allah, tunafanya mambo mabaya, maovu, mpaka Mwenyezi Mungu akatuletea na siku kama ya leo. Panya mweupe ni nini? Mchana kama huu. Mchana kama huu. Ukiondoka ina maana siku yako ya kuishi moja ya mchana duniani imekwisha. Panya mweusi ni usiku. Usiku uliyepita jana, kama ulikuwa na misiku bado imebaki 200, imebaki 199. Nyoka ni nini? Kaburi. Nyoka ni kaburi. Bwana Mtume anaambiwa na Allah, innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako Muhammad ni maiti na wanayekufuata ni maiti. Hebu kila mtu hapo aekti amekufa. Nataka kumalizia hapo ulipo, ekti umekufa, alafu uko kaburini, najua kama hili uko kaburini, alafu juu wapo watu wengine wako hai, Ijumaa wamekuja kuswali kama tulivyokuja sisi. Wakati unaota, wakati unafikiria uko kaburini, alafu fikiria vile vile hujui siku ya kiyama lini. Alafu katika maisha yako ya dunia hujampa Mwenyezi Mungu lolote. Una milioni 5, milioni 6, katika milioni 6 Mungu hata 4,000 hujampa. Alafu wakati huo unafikiria na kiyama kinakuja, kisimamo kitakuwa miaka 50,000. Wakati huo siku moja kwa Mungu itakuwa ni miaka 1000. Unakataje tamaa mwezi wa Ramadhani mapema? Dakika 20 unashindwa kukaa msikitini, wewe unakimbia. Dakika 20. Mwenyezi Mungu amekupa siku 30 kwa mwaka, akamwambia fanya toba, fanya istifari wewe. Kuna vitu umevifanya vya makusudi na vya bahati mbaya. Ya Rabbi, tunakuomba Subhanahu wa Ta'ala, tusamee Waislamu wa dunia nzima makosa yetu. Itikieni wote amin. Ukiona imekwisha Ramadhani hujasamehewa, umefanya madhambi makubwa. Yaani umefanya madhambi, umemshinda hata Ibilisi. Na humu hakuna aliyefanya madhambi hayo, hamna. Kuna watu wanafanya madhambi. Nyie, kuna nchi nimekwenda, kuna watu wanafanya madhambi. Kuna watu wanaabudu sehemu za siri za mwanamke ndiyo Mungu wao. Wewe unafanya mchezo, wewe ushafikia hapo. Wanakuambia bila hapo wewe usingekuwepo, kwa hiyo huyu ndiyo Mungu. Wewe ushafikia hapo wewe. Wewe dhambi gani sana umefanya, labda umenani tu kidogo, ndio kubwa hiyo. Ndio mabalaa uliyoyafanya wewe. Lakini kuna watu wamemkufuru Mungu mpaka wamepitiliza. Nataka nikuombeni sisi tulioko hapa. Hebu fikiria Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani unakimbia msikitini. Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani, wewe unaweza kushindwa kumpa Mungu 2000 wewe Ijumaa ya kwanza ya Ramadhani? Sisemi kwa aliyekuwa hawana, unayo. Hivi hapa ndani mpo, kuna nyumba mmejenga ingeza milioni 50, milioni 100, milioni 60 humu ndani. Haki ya Mungu milioni 70, haki ya Mungu humu ndani mpo. Tena mmeweka kabisa na waya ule, unawatisha wenzio. Unawaambia nyumba hii inalindwa na umeme, kwamba usije kuibiwa, wewe unataka kula raha tu. Lakini nataka nikwambie, akija Malakul Maut, kwanza yeye hasomi. Malakul Maut atakamatwa na umeme? Hawezi kukamatwa na umeme. Umeweka Masai, anafika anamsalimia Masai, anamwambia naingia kumchukua bosi na wewe zamu yako, ikifika nitarudi. Innaka mayitu wa innahu mayitun. Usife we nani na mimi tusife, ndio nani? Muda tu, muda tu. Alafu unakufa we, ulikuwa huna kitu. Unafika kiyama, Allah anakuambia ulikuwa huna kitu mja wangu, lakini sadaka uliyenipa ya Rabbi naona aibu wewe kukuweka tena. Ulitoa mwezi wa Ramadhani. Hizi miezi ya Ramadhani kuna watu wanaharibikiwa, kuna watu hawana futari, kuna mayatima, kuna wajane. Hebu fikiria wewe umetoa sadaka yako, wameenda kupewa mayatima, wakafuturu, wakasema alhamdulillah. Wewe utaingia motoni kweli wewe? Labda sio Allah wewe. Allah anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit akidamakum. Mola wetu subhanahu wa ta'ala, tunakuomba utunusuru na moto wa jahannam. Itikieni amin. Asante kaka yangu. Bosi umenifungulia. Mwenyezi Mungu akupe umri, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Mwenyezi Mungu akuangalie kwa jicho la huruma na akusamee madhambi yetu kama atakavyotusamee sisi, tuseme amin. Nani na nani anasema mimi hela nayo na sitoi? Inua mkono. Sema mimi hela nayo na huyo Allah simpi. Kwani wewe unafikiri Allah ana shida? Allah ana shida na sisi? Sisi ndio tuna shida na Allah. Katuumba bure, katuleta duniani bure, katupa pumzi bure, ela mali anatupa bure, na wewe peponi atakuingiza kwa kumfanyia mema tu. Ana shida na wewe ya nini? Sisi ndio tuna shida naye. Anasema niabuduni nikuingizeni peponi, mkikataa wote mtakwenda jikoni na hakuna kubisha. Juzi juzi kuna mahali nimetoka safari, nimewakuta kanisani, nimeenda kufanya debate kanisani. Kwanza nikamwambia sikilizeni yeye, mimi hela sina ya kupeleka nyumbani. Sasa nisikilizeni, mkitaka niendelee na debate hapa mnifanyie mchango. Waislamu sasa hivi kwanza wametulia, mnasemaje? Wakasema usio na wasiwasi, endelea na debate tu. Tulikuwa na debate kati ya Yesu na Allah, nani kamuumba mwenzie? Wewe ushawahi kusikia hiyo? Wewe unataka kuondoka, hizi habari utazipata wapi? Nenda, hizi habari unazipata wapi? Wallahi duniani kuna makafiri nyie. Na nyie niombeeni dua mishe. Haki ya Mungu niombeeni dua. Nyinyi hamwezi kujua thamani ya Mazinge mpaka niondoke. Nikishakufa sasa mtasema angekuwepo Ustaz Mazinge hapa, aishamalizana nao. Too late. Too late. Wabaya sasa hivi hawasomi Biblia, wale wanasoma Qur'ani. Mtu anasema eti Yesu kamuumba Allah. Anakuambia hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alifanyika kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, bila huyo hapakufanyika popote. Kwa hiyo na Allah kaumbwa na Yesu. Wewe ukiwepo utapigane. Sasa wakati yeye anasema hayo, mimi naandika tu mistari yangu hapo. Dakika 20 zako 30 kamaliza, mimi nainuka. Nafanya definition, namalizia conclude, yani na conclude. Ni kweli Yesu kamuumba Allah, tuangalie kwanza aliyeumba na aliyeumbwa sifa zao. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'buduhu sinatu wala naum lahu ma fi samawati wa ma fil ardh man dha alladhi yashfa'u inda, mpaka mwisho. Alafu natoa tafsiri. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, kwanza hachoki, halali, hasinzii, hapatikani na mauti. Hizi ndio sifa za muumbaji. Tumwangalie Yesu, sifa hizi anazo. Luka 4:43. Yesu amepata kwenye chombo na wanafunzi wake. Yesu amelala usingizi, wanafunzi wake wakamwamsha, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunaangamia. Yesu akasimama, akaishtua bahari, akaambia simama. Bahari ikasimama. Swali, Mungu gani aliyeumba anaamshwa na aliyewaumba? Hivi nyie Waislamu, Mungu anaweza kalala? Nyinyi mbona hamtaki kujibu? Mungu anaweza kalala? Yaani Mungu alale uzini asijue? Yaani Mungu alale uzini usijue? Nikamwambia Yesu siwe Mungu. Sasa nilipokuja kuwaua 2:21 Luka. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Nikauliza kanisa zima, kati ya Mungu na binadamu anayetahiriwa nani? Wote wakajibu binadamu. Kwa hiyo Yesu katahiriwa ni nani? Ni binadamu. Nikamwambia nipeni mchango wangu alafu tuendelee. Wakanichangia. Baada ya kunichangia hapo hapo wote nikawapeleka motoni wote. Wakorinto wa kwanza 15:15, nao waliolala katika Kristo wamepotea. Na katika maisha haya kama tunamtumaini Kristo, sisi ni maskini kuliko watu wote. Nikawauliza, mtu akipotea kwa Mungu anaenda wapi? Wakajibu wenyewe motoni. Kwa hiyo nao nikawaambia, kwa hiyo na nyinyi watu wa wapi? Hawajanipa jibu mpaka leo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu, tuseme amin. Nani na nani anampenda Allah na anampenda Bwana Mtume Muhammad? Mkono juu. Nataka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim Sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Kila mtu atie nia. Dua ya mwenye kufunga hairudi. Tia nia. Kabla sijakuinua mimi kuja kutoa sadaka, inamisha kichwa chako, mwambie Mwenyezi Mungu unalolitaka kabla mimi sijaomba dua. Alafu nataka niwaamshe watu watano wenye 20,000, tusamehe madhambi yetu. La pili, ya Rabbi, tunakuomba utughfirie madhambi yetu. La tatu, Mwenyezi Mungu tunakuomba umri. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaba dain wa qina adhaba al-qabri warzuqna an-nadhara ilayhi wajhil karim. Rabbi ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wa amwat. Ya Rabbi, tunainua mkono Ijumaa ya kwanza ya Rabbi kukuomba msamaha. Ya Rabbi, kila mtu ametia nia jambo lake, mkusudie jambo lake. Ya Rabbi, kila atakayesimama akatoa sadaka yake, mchango wake kwa ajili yako ya Rabbi, kila alilolinuia ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi umtekelezee mwezi huu. Ya Rabbi, kuna wagonjwa wako mahospitali, kwa dua tutakaloliomba ya Rabbi waponeshe wagonjwa. Ya Rabbi, kuna wafanyabiashara wana biashara zao, wafungulie mali zao kwa dua tutakaloliomba. Ya Rabbi, tunahitaji pepo kutoka kwako. Ya Rabbi, tuandike majina yetu katika ufalme wako wa mbinguni. Tuandike ya Rabbi na wapigania dini. Ya Rabbi, tunakuomba utunusuru na moto wa Jahannam. Ya Rabbi, kila atakayesimama akatoa lau kidogo, tunaomba ya Rabbi umweke mbali na moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tunajua moto kutuandalia sisi umeandalia makafiri. Tunakuomba ya Rabbi utuweke mbali na makafiri, utuweke mbali na washirikina, uweke mbali na wanaopiga vita dini yako. Tunusuru ya Rabbi kama